Lao kusema ukweli ni gumu. Ni nafasi, ni kundi gumu, kwa hiyo nasema ni nafasi ambayo ni ngumu. Watu wanakuwa wanadanganyana sana, lakini timu ambazo Simba wako nazo katika kundi lao ni timu ambazo ni ngumu sana na ziko juu ya Simba. Kwa hiyo kwa mimi, kwa mtazamo wangu, nasema ni kundi ambalo ni gumu sana, no doubt, ni kundi ambalo ni gumu sana, na ukiangalia Simba wamefungwa 5-0 5-0 mara mbili mfululizo away, na hizo timu ambazo zimefunga Simba away, namaanisha ugenini, wanaweza wakaja wakazifunga Simba hapa. Yaani wanaweza wakaja wakaifunga Simba hapa, wanaweza wakaja wakatoa sare hapa. Kwa hiyo wana nafasi ngumu, na kwa mtazamo wangu nikiangalia kwa haraka haraka ni kwamba ile timu ambayo ilifungwa na Simba tatu hapa, kule kwao na hata ugenini imeonekana kuwa ni ngumu sana, kwa kiasi kwamba nilikuwa nafikiri labda Simba atachukua point 3 hapa na kule anaweza akategemea kupata point 3 kule, lakini inaonekana ni ngumu sana kwa sababu Saoura akatoa sare na Al Ahly kwake, alafu kaenda ugenini katoa sare. Kwa hiyo ukiangalia hata Simba wenyewe atakavyoenda kule Algeria, mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana.
Sasa hebu turejee kwenye mchezo wenyewe kwanza. Al Ahly dhidi ya Simba uliutazama, ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Ulikuwa ni mchezo wa aina moja, yani ulikuwa ni mchezo wa upande mmoja tuseme kwa haraka haraka ni kwamba Simba alikuwa anazuia sana na amefungwa hayo mabao, na hajafungwa kwa bahati mbaya, amefungwa kwa sababu amezidiwa uwezo, na ni kitu ambacho kiko wazi na nimeandika kwenye mitandao ya kijamii, wamezidiwa uwezo Simba, na ni sio kitu ambacho cha kujificha, kwa sababu sio Simba hawa tu, hata wangeenda Yanga, hata wangeenda Azam, na hata miaka ya nyuma timu za Misri sisi zinatuzidi sana uwezo na hatujawahi kujirekebisha. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo ambao jamaa walitaka matokeo ya haraka wakayapata, na baada ya hapo second half wakafunga tu uwanja kwamba bwana, tusharizika, tushapata bao zetu tano ambazo kama Vita alimfunga huyu jamaa nyumbani kwake, kwa hiyo we relax. Kwa watu wanajidanganya kwamba oh, labda Simba second half ilibadilika, sio kweli. Ni kwamba jamaa waliamua kwamba tushapata bao zetu tano, wakarelax.
Tunaelekea kwenye mchezo wa marejeano sasa, uwanja wa Taifa, tuko nyumbani. Huu mchezo una utazamaji?
Sio issue kwamba tuko nyumbani, issue ni kwamba kwanza lazima tukubali kwamba jamaa wametuzidi, yani wamezidi uwezo wa Simba. Hiyo ni moja. Mambo yote yanaweza yakatokea yakafanyika hapa, Simba ikafanya hiki na kile na kile na kile, chochote kinaweza ikatokea, lakini kiukweli kwamba jamaa watakuwa wametuzidi. Na mimi ninavyotazama kama mechi ambayo inachezwa katika neutral grounds, yani ingekuwa haichezwi Dar es Salaam wala haichezwi Alexandria, ni kwamba Al Ahly wako juu ya Simba. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba hata jamaa hapa wanakuja hapa kwa ajili ya kusaka point 3. Na hata wakipata pointi moja kwao sio mbaya, kwa sababu tayari washapata pointi zao za kutosha katika kundi na bado wana mechi za kule za kucheza dhidi ya Saoura pale nyumbani na Vita ugenini. Lakini nikiangalia sioni sana nafasi kubwa sana ya Simba katika ile kundi, isipokuwa naona nafasi ya Simba ya kuimprove next season kama kuchukua bingwa msimu huu na kuendelea.
Shukuru sana.